Kwa miaka mingi sekta ya bodaboda imekuwa ikichukuliwa kama kazi inayotawaliwa na wanaume, huku mila na matarajio ya jamii yakiwafungia nje wanawake wengi. Hata hivyo, hali hii inaendelea kubadilika polepole, wanawake zaidi wakijitokeza na kuvunja vizingiti, wakionyesha kuwa kazi hii haina mipaka ya kijinsia. Katika kaunti ya Meru, mabadiliko haya yanaonekana wazi. Zaidi ya wanawake 100 tayari wamejiunga na biashara ya bodaboda. Mwenyekiti wa waendesha bodaboda kaunti ya Meru, John Baraza aliwapongeza wanawake hao kwa ujasiri wao, akisema ushiriki wao utasaidia kubadilisha sekta na kukabiliana na changamoto za kijamii.
A lady and you are idle outside there, utajipata you get to have yourself do so many idle things. Heri nifanye tu hata hii ya boda, at the end of the day what matters in the table ni kuwekelea food kwa meza.
When it comes to stability, si kila wakati nikikaa nakaa nikikwambia nipe shilingi 10, nipe 20. But then when I have my boda boda, natoka kwa barabara najitafutia pesa and then I can do whatever I want with my money. That's why we came in na tukaona this is a really available job whereby each and every person can work.
Ni mzuri sana wakuje kwa hii sekta ndio tuweze kufanya kazi pamoja, na tunawahimiza wakuje kwa wingi, kwa sababu mara mingi hao wanakuwa idle huko, ndio unakuta wanapata hali ya pregnancy, ndio unakuta wanaumizwa, wanaenda kufanya vibarua huko, wanauawa. Na wakati mtu ameshaingia kwa hii sekta ya bodaboda, sisi kama wanaume ambao tuko pale tunawaguide vile watafanya kazi na wanafanya mzuri sana.
Hizo bodaboda zimekuwa za baraka katika maisha yetu. Kwa hivyo ningeomba hao viongozi wengine, governor, our deputy governor, our women rep wa chip in.
Kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Aaron